Ebana, hadi sasa hivi tumefunga mwezi mmoja tangu Zuchu na Diamond Platnumz wafunge ndoa, na ndoa yao bado inaendelea vizuri tu, na kila mmoja amefurahi kuona kwamba sasa hivi Zuchu amepata mwanaume. Unajua zamani watu wengi walikuwa wanamshauri Zuchu kwamba Zuchu, usijaribu kabisa kumzalia Diamond Platnumz kama hujafunga ndoa, kwa sababu tumejionea kwa wanawake mbalimbali, kwa Hamisa Mobetto, kwa Tanasha Donna, kwa Zari the Boss Lady, wote hawa walibeba kwanza mimba kwa Diamond Platnumz na baadaye Diamond Platnumz akawaacha bila ndoa kabisa. Na mbaya zaidi kilimkuta Tanasha Donna. Tanasha Donna alikuwa tayari ameshabadili hadi dini kwa ajili ya kuingia kwenye ndoa na msanii Diamond Platnumz, lakini baadaye Diamond Platnumz alipoona kwamba Tanasha tayari amezaa akasema hapana, siwezi kabisa kufunga ndoa na wewe. Hilo ni jambo la kawaida sana kwa msanii Diamond Platnumz kwa kipindi kile. Ilikuwa ni ngumu sana kuoa mwanamke ambaye tayari amemzalisha. Hivyo Watanzania wakamshauri sana Zuchu kwamba Zuchu, jitahidi sana usimbebee mimba Diamond Platnumz hadi pale ambapo mtafunga ndoa, hapo sawa. Sasa moja kwa moja bana, leo hii kuna hii hapa video ambayo ametupostia Zuchu kupitia akaunti yake ya Snapchat, na ukiangalia kwa makini kabisa hii hapa video ni kama Zuchu anaficha tumbo, lakini kuna namna ambayo tumbo imeonekana hapa, na utaona vizuri kabisa kwamba tumbo lake halipo kama vile ambavyo tulikuwa tunaliona zamani. Sasa hivi tumbo la Zuchu kama taratibu limeanza kukua, na watu wengi wanasema kama ujauzito basi sasa hivi utakuwa ni ujauzito wa miezi miwili au miezi mitatu, kwa sababu Zuchu ukimwangalia vizuri hata kifua hapa ni kama kimekuwa kidogo, na moja kwa moja ukija kwenye pua ya Zuchu sasa hivi utaona kuna mabadiliko kidogo. Pengine watu wengi wanahisi kwamba pengine sasa huu ndo muda wa Zuchu ameamua kushika ujauzito wa Diamond Platnumz. Bana, hebu niambie hapo chini una mawazo gani kuhusiana na hili hapa jambo la msanii Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kutarajia mtoto muda si mrefu. Na kwa jinsi ambavyo umeona hii hapa video ya Zuchu, unahisi kweli anaweza akawa na ujauzito? Basi tukutane hapo chini, andika comment. Mtangazaji naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa. Nikushukuru na uwe na siku njema.